Tena. Karibu.
Kizibo nimemkuta?
Kizibo? Una shida naye gani?
Narudia kuuliza tena. Kizibo nimemkuta?
Kizibo hayupo.
Sasa mwambie. Atakapofika mwambie Kisauti alikuja. Anasema mrudishe ndugu yake Sele. Naendelea kukusisitizia, mwambie amrudishe ndugu yangu Sele, kwa sababu amemchukua msukule. Na kama kweli unampenda, naamini utamlinda.
Ina maana Kizibo amemchukua Sele msukule na hakuniambia chochote. Na atakuwa amemweka wapi? Haya, binamu huyo. Karibu. Karibu sana. Hivi hujachaka masiara yako tu. Yaani nakujua unaongea vizuri. Sasa hizi unanifanya nini? Ah. Wewe. We Mariamu wewe. Unaniaktia eh? Wewe si unaongea vizuri wewe. Utakuwa na matatizo kweli eh? Ah, karibu. Karibu ukae hapa. Afu baadaye unielekeze vizuri.
Umemkosaje yule? Kitu ambacho unajiuliza, zile nguvu kazitolea wapi? Eh? Kaonaje lile tego? Isije kama ameachiwa nguvu na babake mzee kama huyu. Aja nikomoa. Na hii haijaisha mpaka ishe. Nitamtafuta tu. Sikataka ugomvi na mimi. Kitaeleweka.
Kizibo. Kisauti amekuja hapa nyumbani. Amesema kuwa umemchukua ndugu yake Msukule. Hivi ni kweli?
Ha! Mimi nimemchukua ndugu yake Msukule? Jamani, mbona binadamu napenda kupakaziana mabaya? Hili swala naliona dogo la kumsingizia mtu kumchukua mwenzake Msukule. Hiki kitu hakipo na sijafanya hilo jambo. Na kwa nini nifanye wewe usijue? Hili limeniuma. Limeniuma.
Sasa kwa nini akusingizia kesi kubwa kama hii? Huyu atakuwa kuna jambo anatutafuta. Sio bure.
Ni kweli. Kisauti kuna jambo ananitafuta. Na atalipata. Siwezi kukubali mimi kunyamaza kimya juu ya hii kesi. Kama anaenda kituoni, eh? Mimi si nitafungwa. Aya, sasa mfano jamii inanichukuliaje mimi mtaani wakisikia hili swala? Kibaya zaidi, sijui kwa watangazia watu wangapi huko nje mpaka nakufikia na wewe. Siwezi kulifumbia macho. Nitahakikisha namshughulikia. Nitamdhibiti kadri ya uwezo wangu.
Basi sawa. Ila leo tumefikiwa na ugeni. Kuna binamu yangu amekuja. Ila cha kushangaza alikuwa anaongea vizuri, lakini amekuja aongei. Hata sielewi amepatwa na nini.
Amekuwa bubu.
Yaani hata sielewi amepatwa na nini.
Je, unaweza kujua labda sababu ni nini mpaka imepelekea kuwa kwenye hiyo hali?
Hata sielewi kama amelogwa au amepatwa na nini. Maana amefika pale, amenikuta mimi nafagia fagia. Kile nikimkaribisha mwenzangu ananipa ishara, nikimkaribisha ananipa ishara. Yaani sielewi hata amepatwa na nini. Sasa mimi kuna sehemu naenda, ila sichelewi kurudi.
Sawa. Wewe nenda, mimi utanikuta. Wewe Kinyago, ni nani aliyekwambia uje hapa nyumbani? Nakuuliza wewe. Nisikilize. Ukisubutu kunyanyua mdomo wako na kutangaza kwa watu kwamba mimi ndo nimehusika wewe kuwa bubu, nitakufanya kitu kibaya. Usijaribu kunyanyua mdomo wako wala kuchukua daftari kumwandikia mtu kwamba mimi ndo nimehusika, wala kuandika chini. Ukisubutu kufanya hivyo, nitakumaliza. Tena sitaki kukuona mbele ya macho yangu. Ondoka hapa nyumbani na ni marufuku kurudi. Toka!
We Mariamu. Mariamu. Atakuwa amechanganyikiwa. Mbona nimemwacha akiwa nyumbani salama tu. Sasa Amepatwa na nini jamani? Mbona mimi sielewi?
Wewe Kinyago, sikiliza nikwambie. Ndugu zako wanajifanya wanakuzingatia sana. Wanakupenda. Inafikia hatua wanakuja mpaka nyumbani kwangu kuniletea dhihaka. Nasemaje? Kuhusu wewe kukuachia, wasahau. Tena kesho ikifika nitahakikisha na kukata ulimi wako ili nimalize kazi yangu kabisa.
Kizibo, nimekutana na Mariamu huko anakimbia wangu wangu. Kwani umemfanya nini wewe hapa nyumbani? Maana nimemsimamisha amegoma kabisa kusimama.
Kwanza unamaanisha nini kusema nimemfanya nini Mariamu? Unataka kusema mimi nimefanya kitu kibaya? Eh? Mimi mwenyewe hata sielewi. Wakati naingia hapa nimekutana naye mlangoni hapo. Anatoka mkuku kuku anakimbia. Namuuliza Mariamu vipi? Simama basi wewe Mariamu. Anaondoka. Haya, unataka nimkimbize njiani kutoka makuku tena? Eh? Haya, wewe kulikoni kwenye miji ya watu, eh? Unakuja haugongi hata hodi. Umeona hapa chooni? Nakuuliza umeona hapa chooni? Una adabu hujafunzwa kwenu. Nakuuliza.
Kizibo, nisikilize kwa makini. Nimemfuata ndugu yangu Sele. Na kama usiponipatia, basi nitasimama hapa masaa 24 mpaka utakaponipatia ndugu yangu.
Mwanao, nilikwambia kabisa, huyu ananitafuta mimi chalooni. Unaona kuja kuongea nini hapa nyumbani? Eh? Aya, huyo ndugu yako muli nikabidhi? Eh? Ulimleta hapa nyumbani huyo ndugu yako na kuuliza? Wewe, nilikuwa nakutafuta kwa hamu. Tena Mungu si Asumani umejileta mwenyewe. Utaniambia vizuri wapi uliniona anachukua mdogo wako na una ushahidi gani? Unanitangazia mtaani kwa mimi nimchukua mdogo wako msukule. Una uhakika? Tulia kwanza. Kajichanganya kajileta mwenyewe. Nilikuwa namtafuta kwa hamu nimchane makavu yake. Baba kunipakaza pakaza mabaya mtaani kwa mimi sitaki. Huyo mdogo wako mimi nimchukua saa ngapi na lini? Eh?
Sikiliza.
Wewe unanitafuta chalooni?
Kaa chini, Kaa chini kwanza.
Tulia kwanza. Ngoja kwanza.
Sio vizuri kuongea wima. Haya, kaa chini.
Mwanao, ili jambo sio la kulichekea. Atakuja nifungishe huyu. Acha nimchane ukweli wake. Kesi kubwa. Afu kai kimtaka kufungwa.
Kizibo, kama wewe una hasira, basi mimi na hasira zaidi yako. Ila nimejipa muda. Hivyo basi, kwa sasa naondoka. Nitakaporejea nitafanya kama vile nilivyofikiria.
Nenda kubana, usinitishe mimi. Hiyo unakuja nyumbani kwangu unanikimbia mkwala eh? Oa, siogopi lolote. Unapotaka tutaishi hivyo hivyo. Unipa kesi mzito kama hapo mimi nikubali kubali tu.
Sikiliza nikwambie. Huyu kaka ana akili zake timamu. Sio chizi huyu. Ni mzima wa afya kabisa. Naomba kama umemchukua ndugu yake umrudishe. Ili tuishi kwa amani hapa. Kila siku makelele sisi tu. Uone tunatia aibu mtaani.
Ni kweli nimembeba ndugu yake. Lakini kwa manufaa yetu. Mimi na wewe.
Kitu kingine unapaswa kujua, mimi ni mkuu wako. Ninavyopanga jambo, ninavyotaka liwe, acha liwe. Kwenye hili tuko pamoja, utake usitake. Hapa hakuna kurudishwa mtu, umenielewa? Hata ukinuna ndo nishasema.